Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao ni kauli mbiu katika maadhimisho ya mwaka huu ya sherehe za Mashujaa zitakazofanyika katika kaunti ya Kwale ni moja ya ajenda za serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Daktari William Ruto. Mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni moja ya programu muhimu inayolenga kuhakikisha lengo la kuwapatia Wakenya wenye kipato cha chini fursa ya kumiliki nyumba kwa gharama nafuu, kutatua tatizo sugu la uhaba wa makazi katika miji mikuu na kupunguza mitaa ya mabanda nchini.
Wewe ndio plumber?
Eh, mimi nafanya plumbing.
Ehe.
Yeah.
Okay.
Na
Umefanya hapa siku ngapi sasa?
Hapa nimefanya karibu siku 4.
Ehe.
Yeah.
Kazi ya kupanga mambo ya plumbing.
Maji, pipe.
Eh.
Yeah.
Unafanya na guesswork ama unafanya na drawing?
Tuko na drawing. Yeah, hauwezi fanya guesswork.
Eh?
Tuko na drawing tunafanya na.
Lazima unafanya na drawing.
Yeah.
Very good.
Ikiwa ni kipaumbele cha serikali ya Kenya Kwanza katika ajenda yake ya bottom up iliyojikita katika kutatua tatizo la kiuchumi, mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unatarajia kuleta usawa katika jamii, ikiunganisha jamii inayojiweza na isiyojiweza. Ibara ya 43 ya Katiba ya Kenya imewahakikishia wananchi haki ya kuishi na kumiliki mali, ikiwa ni pamoja na haki ya kuwa na makazi salama. Ni kutokana na kipengele hiki cha katiba, serikali imewahakikishia wananchi wake mazingira safi na salama ya kuishi. Mradi wa nyumba katika mtaa ya Kibera Soweto B ni moja ya miradi mikubwa ya nyumba za gharama nafuu inayoendeshwa katika mtaa wa Kibera jijini Nairobi, ambao ni moja ya mitaa mikubwa zaidi ya mabanda barani Afrika. Mradi huu unatarajiwa kumalizika mwezi Januari mwaka 2026. Una nyumba zipatazo 4054 zilizosanifiwa kwa ubora wa kisasa kwa ajili ya kuboresha maisha ya wakazi na familia nyingi zinazoishi katika nyumba duni za mitaa ya mabanda. Nyumba hizi zitapatikana mpango maalum unaomruhusu mpangaji kulipa nyumba polepole na hatimaye kupata umiliki wake kwa kulipia kodi ya kila mwezi isiyozidi shilingi 2400 kwa chumba kimoja, shilingi 4600 kwa vyumba viwili na shilingi 6500 kwa ajili ya vyumba vitatu. Mpango huu, kwa mujibu wa takwimu za serikali, umechangia ajira 160,000 inayowanufaisha wataalamu mbalimbali, mafundi wa ujenzi kuanzia na wahandisi, huku wananchi wa kawaida wakipata fursa ya kuajiriwa moja kwa moja kwenye miradi hii. Mpango huu umesaidia sana kupunguza kwa kiasi fulani tatizo la ukosefu wa ajira pamoja na kuboresha maisha ya Wakenya wenye kipato cha chini. Morris Ouko Oyugi na Mary Wambo ni baadhi ya Wakenya walioshuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yao kutokana na mpango huu ambao sio tu umeboresha maisha yao, lakini pia umewapatia fursa ya kujifunza.
Tulipewa opportunity, priority, first priority wase wa hii area ndo walipewa, na mimi kama mtu nilikuwa naishi kwa hii area initially, mimi ni beneficiary. Kuna wale vijana wetu ambao walisomea vitu tofauti tofauti. In fact, sahi this their first employment because mradi iko mtaa. For example, najipea example na mimi personally nilifanya course ya site safety, construction safety and health. So venye mradi ilianza nikaleta mapepa zangu na nikawa na additional advantage the fact that naishi area, nikachukuliwa. So na work hapa kama site safety.
Nikikuja kwa site nilianza na kazi ya kubeba mawe. Nilikuwa nabeba mawe na nikiambiwa kazi yenye imebaki ni ya kubeba mawe nilisikia vibaya, lakini nikasema juu nikienda kwa nyumba naenda kukaa, acha nipambane na hii mawe. Kukuja day one nilijikuta nimebeba na nimeshinda hata wanaume wengine, nikajua kumbe naweza make it. Mawe zenye nilibeba first day si zenye nilibeba second day, nilienda nikiimprove nikiongezea.
Maureen Adisa, mwenyekiti na mwanajamii chapakazi ambaye ni mmoja wa wasaidizi wa mafundi katika mradi wa ujenzi wa nyumba hizi, anaelezea kuhusu manufaa chanya ya mradi huu kwa jamii, hususan kwa wanawake.
Mimi kama hapa kwa mjengo naweza encourage madem wafanye kitu yenye wanaume wanafanya. Because usipofanya kitu yenye wanaume wanafanya, ukienda kutafuta kazi ya madem utapata kazi ya madem.
Kuja ufanye kazi yenye mwanaume anafanya. Kuna si kazi mzito, tafuta tu kazi ile rahisi ile yenye wanaume anafanya, because inasemekana what a man can do, a woman can do better. So mimi hata ndani yangu, ndani yetu ama viongozi wenye tuko wanaume, wako wanaume, unapata mimi ndio mwanamke, saa zingine ndio niko na kipao ya juu na mimi ndio ninaongea sana. So hapa kwa site kuna wamama wenye ninahakikishanga lazima wapate kazi. Kuna ma single mother, kuna wale wamama wajane, ninahakikishanga wanapata kazi. Na hapa kazi ni mzuri kwa sababu hauwezi maliza mwezi kama hata hujalipa nyumba. So mimi kile nafurahia ni wamama wenzangu ama mademu wenzangu wakifanya job kwa mjengo, ile job yenyewe hakuna mtu alikuwa ana expect mwanamke ndiye anaweza fanya. Mademu kunje wanaogopa mjengo juu wanaona mjengo ni kuja kubeba mawe, kuja kubeba mchanga. Hapana, kuja uchague kwa mjengo kazi unaweza fanya, ufanye kwa mtu kama mtu wa mkono. The more unafanya kama mtu wa mkono, huyo mtu mwenye anafanya kama fundi akufundishe ukae ukijua. Then unakuja unapata unatoka hapa na ujuzi mingi sana. So kama mimi sasa niko na ujuzi yenye sikuwa wahi expect nitakuwa nayo. Mimi naweza koroga, mimi naweza funga chuma. Hizi ni vitu nimesomea hapa. Hata kama sina cheti, lakini ni kitu hata nikitoka hapa siwezi kosa job. Hata kama siwezi fanya kazi yenye mademu wanafanya, hata nikienda siku nyingine kwa site nyingine nitafanya job, na si mimi peke yangu. Kisha hii nini imesaidia, kuna merry go round ya wamama. Ukilipwa Saturday, juu kila siku ukilipwa, unalipwa unapewa Saturday yako. Ukipewa Saturday, unatoa kidogo, tunaingia kwa chama, tunatoa merry go round. Unapata kwa hiyo merry go round umenunua kitu ulikuwa unatamani kwa nyumba yako, umelipa school fees, ama umenunua kitu ya maana kwa nyumba ama kwa boma yenu.
Maureen Adisa, Mary Wambo na Morris Ouko Oyugi kwa pamoja wana maono yanayoshabihiana na nafasi walizonayo katika mradi huu wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Ndoto zao ni kuona nyumba hizi walizojitolea kwa nguvu zao zote kushiriki katika ujenzi wao, pindi zitakapokamilika zitabadilisha maisha yao ya familia zote zinazoishi katika mitaa hii ya mabanda.
Hii mradi kivyangu imenisaidia kwa sababu next nakuja kuishi nyumba ya mawe yenye na own mi mwenyewe, nitasave, na bado tunaendelea na kujenga zingine, kumaanisha kazi bado tunaendelea kuchapa iishi saa hii. Ndo wakibomoa next huku bado tunaenda tufanye huko kazi na kazi itapunguka. Imenisaidia sana kwa sababu siko penye nilikuwa.
Ya, imenisaidia kwa sababu naweza nikalipa vitu zangu, like naweza nikalipa mahitaji, naweza nika save ka kitu. Of course hapa tunafanya saving bado. Hii kazi inanisaidia kwa sababu nyumba niliambiwa ni save nikuje nipate nyumba, so ile ndo napata hapa ndo tena natumia kusave ndo siku moja nikuje nipate nyumba. So imenisaidia, like imenisaidia pamoja na familia yangu.
Mpango huu hawanufaishi wananchi na mafundi walio katika eneo la mradi, lakini pia imetoa fursa ya kiuchumi na ya kibiashara kwa mama mboga, bodaboda na wananchi wa kawaida. Anita Mwendwa anafanya kazi katika moja ya vibanda vinavyouza chakula karibu na eneo la mradi, ambapo wafanyakazi wengi huja kwa ajili ya kupata chakula. Hii imemwezesha kupata kipato kinachomsaidia kulea familia yake.
Mi ni mfanyikazi, nimeajiriwa. Mi nafanya kupika. Kuna mchele, kuna ugali, kuna chai, kuna maharagwe. Mi nikipika, ikifika jioni, napewa mshahara yangu. Inanisaidia kwa kulipa rent, kubuy chakula na kulipa school fees.
Mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu unabaki kuwa uti wa mgongo wa ajenda ya maendeleo ya Rais Daktari William Ruto, ambayo kwa 100% unalenga kutatua tatizo sugu la uhaba wa nyumba, huku pia ikichangia nafasi za ajira na ukuaji wa uchumi. Pamoja tunajenga kesho iliyo bora kwa kila Mkenya.
Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kabla ya mwisho wa mwaka huu mtaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. If seeing is believing, you will begin to see so that you can believe that we are serious on the housing plan. Our intention is at least in the next 5 years, we must create 1 million new home owners in Kenya, people who have a place to call home that we have facilitated. Apart from creating jobs, we create decent livelihoods for our people.
Makao bora Maisha bora.
Makao bora, maisha bora.
Makao bora, maisha bora.